Karibu sana hapa Voice Kitaa TV, na sasa tutazame tathmini fupi ya kikosi cha Yanga na namna ambavyo Cedric Kaze anaweza kuweza kuanza na wachezaji wake au nyota ambao wanaweza kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza, na utakuwa ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, na utakuwa ni mchezo wa 14 kwa upande wa Yanga pamoja na Ruvu Shooting ambazo kwa msimu huu zinakutana kwa mara ya kwanza. Msimu uliopita kwenye michezo yote miwili, kwa maana mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili, hakupatikana mbabe, kwa maana waliweza kuweza kupata matokeo kila mmoja. Yanga alimfunga Ruvu Shooting kwenye mzunguko wa pili, lakini mzunguko wa kwanza Ruvu Shooting alimfunga Yanga, na hii sasa wanaenda kukutana kwa mara ya kwanza wakiwa na kumbukumbu hizo, lakini Yanga ikiwa na kumbukumbu nzuri kwa sababu ya msimamo ulivyo kwa hivi sasa, wanaongoza wakiwa na alama 31 kwenye michezo 13 ambayo wameicheza. Ruvu Shooting wao wapo katika nafasi ya 4 nafikiri, au kama sio ya 5 kwenye msimamo wa ligi kuu wakiwa na alama 23 kwenye michezo ambayo wameicheza mpaka hivi sasa. Mchezo wa aina gani utakuwa? Nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukufanyia tathmini fupi, lakini aina ya wachezaji ambao wataenda kuanza au kikosi ambacho kocha Cedric Kaze ataamua kuweza kuanza nacho na kufahamisha hapa pia. Lakini wakati huo ukiwa unaendelea kuweza kunifuatilia na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kupatiwa taarifa hizi au kufikiwa na taarifa zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Voice Kitaa TV unaweza kutufuata hata kwenye Twitter na Instagram huko duniani kwenye mitandao ya kijamii unatupata, au unifuate mimi hapa Realboy Eva, REALBOYEVA kwenye Instagram na Twitter, andika hiyo Realboy Eva unaiunganisha, itakuwa ni mpango mzima. Yanga kibaruani leo dhidi yao na Ruvu Shooting, na Yanga ndio wenyeji wa mchezo au ndio ambao watakuwa wanawakaribisha Ruvu Shooting. Ni mchezo wa mbinu za ni mchezo ambao utakuwa na vita ya mbinu za makocha kwa maana ya Cedric Kaze ambaye tangu ameanza kukinoa kikosi hicho cha Yanga hajafungwa mchezo hata mmoja, na Yanga ndio timu pekee ambayo mpaka hivi sasa imeruhusu mabao machache sana kwenye michezo yote ambayo wameicheza. Lakini Ruvu Shooting ugumu utakuwaje? Yanga watapata ugumu gani? Ni kwa sababu Ruvu Shooting kwa hivi sasa ipo chini ya Charles Boniface Mkwasa Master. Kila mmoja anafahamu kuhusiana na Charles Boniface Mkwasa Master, alikuwepo Yanga, anaifahamu vizuri Yanga nje na ndani ya uwanja. Kwa hiyo ugumu unaanzia hapo kwa upande wa Yanga ama kuweza kuipenya ile ngome ya Ruvu Shooting na aina ya mpira ambao Ruvu Shooting wanaocheza, mpira fulani hivi wa nguvu sana au mpira wa kutumia mabavu ambao Ruvu Shooting wamekuwa wanaocheza. Kwa hiyo mchezo wa vita ya mbinu kwa makocha wote wawili kwa maana ya Charles Boniface Mkwasa Master, lakini pia kocha Cedric Kaze. Lakini pia vita hii ya mbinu za makocha inaweza kuweza kuamuliwa na aina ya timu ambayo itakuwa inacheza, kwa maana ya wachezaji ambao wataanza. Kwa upande wa Yanga nizungumzie sana sana kwamba Cedric Kaze pamoja na mbinu zake na nini, lakini ni aina gani ya wachezaji ambao hii leo atawapanga. Tukirejea kwenye mchezo uliopita au nirejea kwenye mchezo uliopita, Yanga walicheza na JKT Tanzania wakashinda bao 1-0 na alama 3 wakaondoka nazo. Metacha Mnata alianza golini, lakini kulikuwa kuna mabadiliko kwa upande wa mabeki ambapo tulimuona Paul Godfrey Boxer akichukua nafasi ya Kibwana Shomari ambaye taarifa zilizopo ni kwamba mchezo wa leo huenda akarejea. Yasini Mustafa alikuwepo, Saidi Juma maarufu kwa Saidi Juma Makapu alichukua pia nafasi ya Lamine Moro, nahodha wa Yanga ambaye hii leo pia ametajwa kwamba atakuwa sehemu ya kikosi, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto, hao ni kwa upande wa mabeki. Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda, Faisal Abdallah Feitoto, lakini Ditram Nchimbi, Deus Kaseke, Yakuba Son kwenye mchezo uliopita hapa natazama kikosi.
Na ukitazama hapa kwenye mchezo uliopita, Yacouba Sogne aliendelea kupata nafasi yeye pamoja na mwenzake Deus Kaseke, na ombi la Kaseke ni kwamba amemwomba kocha Cedric Kaze aendelee kuweza kumpanga yeye pamoja na Yacouba Sogne. Na kwenye mabadiliko ambayo ameyafanya Kaze kwenye michezo miwili mfululizo, tumeona amemtumia Yacouba Sogne, amekuwa akitokea pembeni na tumeona impact yake au tumeona jinsi ambavyo ameweza. Na wakati mwingine unaweza ukafikiri kwamba kama Yacouba hafai kuweza kukaa pale sasa tena kama mshambuliaji wa mwisho, na badala yake Cedric Kaze anaweza kuamua kumtumia kama winga na akawa anatokea pembeni huku anaingia katikati. Lakini tuliona kazi ya Deus Kaseke kwenye kikosi kilichopita. Kwa hiyo pengine kama kocha atafanya mabadiliko basi itakuwa ni kidogo. Na kwenye eneo la kiungo sina shaka Mukoko Tonombe anaendelea kuanza au nafikiri ataendelea kuweza kuwa sehemu ya kikosi, lakini kwa namna ambavyo Ruvu Shooting wanacheza, kocha sasa yeye ataangalia kama aongeze kiungo mwingine mgumu zaidi kwa maana ya katikati pale. Na hapa moja kwa moja basi ni Zawadi Mauya utamzungumzia au lazima umtaje Zawadi Mauya kama kocha atahitaji kuweza kumwongeza mtu mwingine ili kuweza kutia nguvu katika eneo la kiungo. Unafahamu Ruvu Shooting wanavyocheza, lakini yeye ataangalia baada pengine ya kusoma mchezo kipindi cha kwanza kitakapokuwa kimemalizika, anaweza kuweza kufanya marekebisho hayo au kuweza kufanya mabadiliko hayo, na Zawadi Mauya pengine tunaweza tukamuona, kwa sababu mchezo uliopita alianzia kwenye mbao ndefu kwa maana wachezaji waliokuwa benchi, lakini Haruna Niyonzima alikuwa benchi, Faridi Musa pia alikuwa benchi, na mwalimu leo ana nafasi pia ya kuweza kufanya uchaguzi wake, nani aanze na kati yao hapo na nani aanzie kwenye mbao ndefu. Lakini pia tarajie kuweza kuona pengine mabadiliko makubwa zaidi ya kikosi hiki kilichopita, pengine kukawa kuna utofauti kabisa na kikosi ambacho kitaanza siku hii ya leo. Hii tu ni tathmini fupi ambayo mimi nimekuletea Yanga na Ruvu Shooting majira ya saa 1 kamili za usiku. Tumetazama kikosi kilichopita na matarajio ya kikosi cha leo. Pia huenda mambo yakawa tofauti, lakini huenda wakaanza wale wale, vyovyote itawezekana, kwa maana ya mwalimu yeye ataona jinsi ambavyo ita kuwa. Lakini majira ya saa 1 kamili ndo mchezo utaanza. Mchezo unapigwa katika dimba la Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Voice Kitaa TV, yani sisi hapa tutakuwa tukikuletea matangazo hayo ya moja kwa moja kutokea katika uwanja wa Mkapa. Nikusisitize tu kwamba ukifika majira hayo basi usiache kutufuatilia. Hakikisha simu yako au kifaa ambacho unakitumia basi kina kifurushi cha kutosha ili kuweza kufuatilia matangazo ya moja kwa moja. Unafahamu Yanga ndio vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa je, leo ataendeleza ubabe mbele ya Ruvu Shooting au itakuwaje? Lakini niwakumbushe mashabiki kwamba leo Saido Ntibazonkiza hawatomuona, kwa maana ya kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi hadi mchezo mwingine, kwa maana kwamba dirisha dogo litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa kikanuni za usajili ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza hatakuwa sehemu ya kikosi kwa siku hii ya leo. Jiunge kwa kusubscribe na uyaache maoni yako.
Wape salamu.